Eneo hili la Blue Post kwenye barabara kuu ya Thika ndipo kitone cha mwisho kiliwekwa kwenye maisha ya mwanamuziki John Ng'ang'a Mwangi, ukipenda De Mathew, magari yakigeuka kuwa simba barabarani na kumrarua simba wa muziki wa lugha ya Kikuyu. De Mathew alihusika kwenye ajali ya barabarani wakati gari lake aina ya Nissan Navara lilipogonga lori kwa nyuma. Mwanamuziki huyo akiumia kichwa, kifua na miguu na kukimbizwa kwenye hospitali ya Thika Nursing Home. Hapo akafariki akipata huduma ya kwanza. De Mathew alikuwa ametoka kwenye klabu ya Metrofield Thika alipohusika katika shughuli ya kumchangia mwanamuziki Peter Kigia ambaye mwanaye anaugua.
Alikuwa very jovial na furaha nyingi sana, na akatuaga akatuambia ameenda nyumbani, lakini baada ya dakika 20 tukasikia kwamba amegonga lori nyuma.
Kamaru ameenda, sasa De Mathew ameenda, yenyewe ni pigo kubwa sana.
Maiti ya marehemu De Mathew imehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha Chuo Kikuu cha Kenyatta. Ukwasi wake wa muziki ambao ameurindima kwa zaidi ya miaka 35 ulimpelekea yeye kuwa kipenzi cha wengi na kukonga nyoyo zao na mistari ya kileo iliyojaa mafumbo na ujumbe mzito. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa viongozi ambao kifo cha De Mathew kimewagusa pakubwa na kusema kuwa taifa limempoteza mwanamuziki mwenye kipaji cha kipekee ambaye pia alitoa mwongozo kwa wanamuziki chipukizi. Naibu Rais William Ruto akisema kuwa muziki wa De Mathew ulichangia pakubwa kuangazia uozo katika jamii, ikiwa ni masuala ya ulevi wa kupindukia na umoja wa jamii. Hata hivyo, De Mathew ambaye ni mwenyeji wa Gatanga amewahi kufikishwa mahakamani mnamo mwaka 2012 kwa tuhuma za kutunga nyimbo za uchochezi. De Mathew ametunga zaidi ya nyimbo 350.
Hakuna mtu anaweza replace John. I'm still in shock.
De Mathew, mahali niko, mahali familia iko, ni yeye amefanya hii familia ikuwe hapo.
Amewacha nyuma wajane wawili na watoto watatu. Bila shaka kifo ni mhini mkubwa, mhini ambaye amewacha wengi na machozi. Jino limeng'oka na pang'okapo jino, bila shaka pana pengo. Frankline Macharia, K24, Nairobi.